Biblia inatuambia wazi, anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Usijaribu kwenda ukaomba kwa imani alafu umejiweka tu katika hali ya mtu kama mtu tu wa kawaida. Lazima ndani ya moyo wako kuwepo na komandi na uhakika ya kwamba ninachokisema sipapasi. Sio kwamba nahitaji msaada, ninayo imani, sijui kwamba itakuwa, lakini ninao uhakika huyu Mungu ambaye aliumba hiki ninachokiombea anao uwezo wa kukibadilisha, hata kama kibinadamu kimeandikiwa hakitabadilika. Kusema ni kwa imani, maana yake you have to speak and you go. Kama kitakachofuata wewe haujui kinafuata, unachojua ni kwamba I am commanding impossibles to be possibles. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo Mungu anapokuja haangalii malalamiko yako. Mungu anapokuja anaangalia how sure you are.